Naam, tutoke katika maeneo hayo ya mji wa Mombasa na moja kwa moja tuendelee, ni kwamba shughuli ya usajili wa misikiti inazidi kuungwa mkono baada ya zoezi hilo kuanza rasmi. Mwenyekiti wa SUPKEM eneo bunge la Changamwe, Ustadh Mustafa Bakari, ambaye pia ni imamu wa msikiti wa Fatu Chaani, amesema kuwa imekuwa changamoto kwa wao kuendeleza miradi katika nyumba za ibada kwa kukosekana hatimiliki.
Katika suala hili ambalo linaendeshwa na shirika la KEMNAC likiongozwa na Bwana Sheikh Juma Ngao, ni suala ambalo laungwa mkono na wote, hata tuseme Kenya nzima, kwa sababu sehemu hizi za ibada ni sehemu ambazo zimesaulika sana kiupande wa kiserikali, kwa sababu hazina hati miliki za kupewa ama kuwa huru. Inapofikia kiwango katika ardhi hizi wenyewe wanataka kufanya mambo yao, unakuta kuwa zimetiliwa kikwazo kuwa hawawezi kujenga kwa sababu hawana hati miliki. Lakini mpaka sasa, kwa sababu tunajua mambo ya kiserikali ilienda mpaka kwa sasa tunavyozungumza, miaka hizo kuanzia miaka za 40 na kitu huko 1940, 1940 something huko mpaka sasa huu msikiti hauna hati miliki. La kusikitisha ni hilo, na si huu tu, misikiti mingi ukienda Changamwe, ukienda Mombasa, utakuta kuwa Mombasa nzima pengine misikiti miwili ama mitatu. Hii kikundi cha KEMNAC ambayo kimeanza, twaunga mkono na sisi tuenda mbio, na pia kuna mambo mengi, stakabadhi nyingi ambazo zimeendewa mbio ziko tayari ili msikiti uwe huru na uweze kufanyia mambo yake. Twaunga mkono sote kwa jambo hili la misikiti liweze kupatiwa hatimiliki ambayo ni title deed, ili wale Waislamu wanaweza kufanya mambo yao pale. Hivi sasa hizi ukitaka kujenga pengine nyumba ya walimu unaletewa shida, ukitaka kujenga nyumba pengine ni choo pia waletewa shida, ukitaka kujenga madrasa unaletewa shida. Huu msikiti ukitaka kuupanua pia kuna shida. Hata msikiti wenyewe kujengwa tuliletewa shida sana.
KEMNAC tutafanya kazi ya Allah bila chuki na mtu yoyote. Weka na chuki yako na fitina zako, sisi hatuwekee chuki. Lete msikiti wako. Na ukichelewa, hili zoezi ni la siku 90, 90 days. Zikimalizika, wewe umechelewa, umekosa title ya msikiti, usilaumu baraza. Leta msikiti wako. Jina la msikiti, kaunti ya msikiti, sub county, kijiji, contact ya msikiti na ni eka ngapi. Na ukienda kwa website yetu www.kemnac.org, form zote ziko hapo. Kila county, kama ni Mombasa tukina Mombasa, Kakamega tumeweka county 47 ziko hapo. You download, unajaza msikiti, madarasa, unaleta kwetu.
Na tukiendelea ni kwamba mshauri mkuu wa Baraza la Ushauri kwa Waislamu Sheikh Muhammad Omar Dima ameomba mahakama na ofisi ya kadhi mkuu kusimamisha zoezi la kusajili makadhi 16 wa vijijini. Kulingana na baraza hilo ni kwamba kuna fichefiche nyingi katika tume ya huduma ya mahakama, huku akitaja kubadilishwa kwa siri tarehe ya kufanyika shughuli hiyo kutoka tarehe 16 mwezi wa 9 hadi tarehe 9 Septemba.
Kinyume cha kutumia uadilifu na katiba ni miongoni mwa kuwafunika Waislamu na si uadilifu. Tukwambia Mheshimiwa Rais na tukwambia Jaji Mkuu, tukwambia Mheshimiwa Chief Kadhi, tukwambia Mheshimiwa Raila Odinga, haya mambo ni mambo ya uadilifu. Msikubali kabisa fikira za kuwafinyilia Waislamu kupitia kwa mirengo ambayo kwamba haikubaliki kidini. Na ile aya aliyosoma ndugu yangu katibu wetu mkuu Sheikh Juma Ngao, chama ni mkubwa, amesema inna Allaha, asema Mwenyezi Mungu katika aya yake akimaliza akisema litaarafu, mpate kujuana tu makabila mlionayo, mpate kujuana kwa sababu ya ukabila, si kwa sababu ya kuwafinika wenzenu. Litaarafu, watu wapate kujuana, huyu ni nani, huyu ni nani, ni hivyo tu, lakini si kuwatumia wenzenu kama vile ambavyo kwamba watu walikuwa wakitumika siku za nyuma.
Pili ni kuhusu swala la kusajili resident kadhis.
JSC ilitangaza nafasi za resident kadhis na wasomi wengi waka-apply. Ikawa siku ya interview ni tarehe 16 mwezi wa Septemba, lakini baraza limepata malalamishi kutoka sehemu mbalimbali mpaka Kisumu. Hata kuna jumbe moja hapa mtumia Chief Kadhi jana kutoka Kisumu, tunalalamika kwamba sasa hili jambo limefanywa kisirisiri. Kuna watu watumiwa jumbe kisiri kwamba wewe tumekuchagua, njoo kwa interview, na tarehe ya interview imegeuzwa tarehe 16 Septemba 2021 imerudishwa tarehe 9 Septemba. Ushaona? Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza fiche fiche hii ni ya nini? Tunataka sisi hili zoezi lisimamishwe. Chief Justice tunakuomba, Chief Kadhi tunakuomba, hili zoezi lisimamishwe.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka taarifa hizi kwa upeo na kwa kina zaidi utakutana nazo mwendo wa saa 1 kamili, naye mwanahabari wetu Bright Mwandodo. Mpaka hapo natia tamati mwa Mawimbi ya Boss mwendo wa saa 10 alasiri. Jina langu ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Uwe na wakati mwema.